Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta tatu tumekutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kevin Sowax, MPENZI wa HAMISA Mobetto. Amejitokeza hapa baada ya kuona mwanadada HAMISA Mobetto kaposti picha safi kapendeza. Kama tunavyosema kwamba sivi mwamba hachezi mbali, yaani akimwona Hamisa yuko busy na mambo yake, basi Kevin anachanganyikiwa kabisa. Anasema kwamba sasa mwanamke mbona kama simuelewi. Si unajua ile mapenzi ya mbali, yaani unaweza kuwa unahisi labda utakuwa naibiwa, hasa ukiwa na mwanamke ambaye ni mzuri. Kwa hiyo Kevin anakuwa haamini kwelikweli, yani anakuwa haamini kama Hamisa yuko salama huku aliko au anamchiti. Kwa hiyo Hamisa inabidi jitahidi sana umpe furaha huyu mwanaume, kwa sababu ni kama vile haamini amini, yani haamini kwanza kukupata wewe, lakini pia haamini kama huku mambo yako salama. Anachokihofia tu huenda huyu dada akaja kuwa ananichiti, akaja kuwa ananichiti. Sasa Kevin amekuja kwenye page ya Instagram ya mrembo huyu HAMISA Mobetto baada ya Hamisa kuwa ameposti ujumbe unaosema kwamba kuwa makini, shida zina tabia ya kukutanisha na watu uliowadharau. Alafu Kevin alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujitokeza kucomment hapa kwa HAMISA Mobetto, anasema kwamba my first lady, my first lady, nakupenda sana mwanamke wangu wa kwanza, my first lady. Yani kama ameshakuwa ni president, basi first lady atakuwa ni HAMISA Mobetto. Kwa anamwambia my first president, nakupenda sana. Hamisa akasema Mavie, akaweka emoji ya love. Huyo anasema kwamba nawapendeni sana. Anasema Kevin, Watanzania wanauliza unakuja lini Bongo umchukue huyu mwanamke, maana huyu ndo mwanamke wako, sisi tunakupenda mashemeji, tuko tayari muda wowote uje uchukue mali yako wakati wowote. Wasema hii comment tuiwekee lamination kabisa, tukaibandike pale kwenye jumba la makumbusho, maana Kevin anaonyesha jinsi gani ambavyo anamthamini na kumheshimisha mwanadada HAMISA Mobetto, mwanamke ambaye alizalauliwa kwa muda mrefu sana na kuonekana hana lolote, hana chochote. Leo hii kapata mwanamke kapata mwanaume ambaye anajielewa. Wanasema Kevin, asante kwa kumpenda Hamisa. Wanasema kwamba Hamisa, mwaka huu bila dictionary wa TZ hatutoboi. Napenda sana kapo yenu. Mungu awabariki popote mwendako na mfike salama. Madui wakashindwa katika jina la Yesu Kristo. Wasema kwamba Shem, nakupigia upokei simu. Huyu hapa anamuita Kevin kwamba ninampigia na kupigia simu lakini upokee, shida ni nini? Tuambie kama kuna shida shemeji yetu. Wasema kwamba Kevin, shemeji wa dunia ni mimi hapa, shemeji yako kipenzi, nakupenda kwelikweli. Mungu amebless ili penzi na libariki liendelee kuwa hivi hivi, mpendane mpaka mwisho. Wasema kwamba HAMISA Mobetto, Makonda na sweetheart wake, naona mnazidi kutuonyesha ni jinsi gani mnapendana kwelikweli. Mungu awalinde, awabariki, msije kutengana hata siku moja. Kwangu mimi ni furaha kwelikweli ambapo nikiona the way mlivyo shine. Wasema kwamba he, kwa hiyo kumbe Shem alikuwa ni bikra, mbona anakuita wewe ndo first lady wake, kwamba alikuwa hajatembeaga na mwanamke yeyote? Jamani, wanaume waongo kweli kweli. Hamisa, usiamini hicho kitu ambacho anakuambia huyu Kevin, ni muongo. Kwa hiyo hapa je, huyu yeye ametafasiri kwamba Kevin kusema kwamba Hamisa ndo my first lady, anamaanisha kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote before. Kwa hiyo anamwambia Hamisa usikubali, huyu ni muongo, usimwamini. Wasa kwamba nimecheka kweli kweli. Wasa kwamba he, mapenzi yakiwa mapya huwa yananoga kweli kweli, lakini mkifikia point mkachokana, basi uadui ndo unaanza kupikwa na unaanza kuonekana wewe hauna maana yoyote. Wasema I love you our brother in law, come to TZ, njoo basi Tanzania, tukuonyeshe jinsi tunavyojua kukea wageni. Wasema our Tanzania ni number one. Wasema kwamba wow, tunakupenda Hamisa na Kevin. Wasema kwamba Kevin, tunaomba usimwache ndugu yetu, tunaomba fanya yote lakini usisubutu kumwacha ndugu yetu. Ukifanya hivyo utatukwaza sana. Wasema kwamba shemeji, tunaomba umchukue tu ndugu yetu TZ, kuna giza sana, akae huko huko, naomba umchukue uondoke naye unakotaka wewe.
Unasema kwamba nimeamka nimekuja kuchungulia. Unasema kwamba Wakenya wenzangu kama uko hapa nombeni Hamisa tumpe maua yake ingali bado ni mapema. Kevin pamoja na Hamisa wanaopiga mwingi kwelikweli. Unasema kwamba kaka njoo uone walivyopendeza. Diamond pata mzii, anaona wenzako huku wanafurahia penzi lao. Nasema love the woman light as she has been through a lot. Nasema kwamba haya wale waliokuwa wanasema Hamisa hatakuja kupata mwanaume wa maana wako wapi siku hizi? Mbona siwaoni? Komenti zao zimeshafifia kabisa na zimepotea. Nasema kwamba walisema Hamisa hanaga nyota mala hapendwi. Sasa huyu mwanaume yeye katokea wapi? Na mbona anampenda Hamisa? Mbona anamthamini sana? Mungu akupe furaha na upendo wenu udumu milele na milele na kupenda dadangu. Hamisa hajawahi kupata mahusiano ya kuwekwa wazi. Sasa hivi naona huyu mwanaume amemheshimisha kweli kweli, anamweka wazi na wala mwanaume huyu haofii chochote. Shemu hatimaye tumempata. Ukideti na mtu sahihi wala hakufichi. Yaani Hamisa sasa hivi mwanaume wake anajitokeza live na anamposti, wanaongea, wanafanya nini. Ila sisi wabongo tunajua kuwapenda mashemeji, yani tunajuaga kupenda kweli kweli. Yaani Kevin tumeshampenda utafikiri tunamjua toka zamani. Ila hongera zake bana. Shem, inaonekana una nyota kupendwa na watizii, wamekupokea wengi, yani wamekupokea hadi sio poa. Wanasema kwamba Hamisa, Mungu akubariki, Mungu akusaidie, uendelee kudumu katika penzi lako, udumu na uishi muda mrefu, msije kutengana. Mungu anawapenda na Mungu ana makusudi na nyie. Trust me, hili litafika mbali hili penzi lenu. Mimi ndo nasema kwa jina la Yesu mbarikiwe na msije kutengana mkaja kuachana. Mashabiki yao. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtoko hapo chini sipo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu pendwa kabisa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kucheki kabisa kuna taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, tunagusa maandishi kwa subscribe button tukiwa makini unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na update zetu ambazo kila siku tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. Ciao.